Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema ipo haja sasa kuangalia uwezekano wa kuwawekea umeme kwa lazima wananchi vijijini kwa kuwa serikali imekuwa ikitumia gharama kubwa kuwasogezea karibu huduma hiyo muhimu kwa maendeleo yao, lakini wengine ikidaiwa kwa makusudi wanaacha na pengine kwa uzembe kutotaka huduma hiyo huku wakiwa na uwezo wa kupata huduma hiyo ya nishati ya umeme. Dr. Kalemani amesema hayo wakati alipofanya ziara ya kuwasha umeme wa REA katika vijiji vya Kaliua vilivyopo zaidi ya kilomita 290 kutoka makao makuu ya wilaya, huku baadhi ya wananchi walio wengi hawaonyeshi mwamko wa kutaka huduma ya umeme kwenye makazi yao. Dr. Kalemani amesema haiwezekani serikali itumie gharama kubwa kusogeza huduma hiyo kwa wananchi wake tena kwa gharama ya shilingi 27,000 tu, halafu wengine licha ya kuwa na uwezo wa kumudu gharama hiyo lakini wanapuuzia na kuona si jambo la muhimu.
Haiwezekani Mheshimiwa Rais ameleta mamilioni ya pesa kwenye mkoa huu, ameleta bilioni 36 kuwaletea umeme wananchi kama hawa, halafu yeye anakataa kuutumia umeme. Lazima nao wananchi tuanze kuwachukulia hatua. Lakini itafika mahara, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutaanza kutumia nguvu. Kwa mwananchi ambaye hataki umeme lazima tutumie nguvu. Tunapiga mnada paka wake, tunapiga mnada mbwa wake mmoja, hata kama ni kinda la mbwa, aingize umeme kwenye nyumba yake. Mimi nimekuja mwezi wa 12 tarehe 22. Mungu akituweka sawa, mwakani mwezi wa 6 nakuja hapa. Nakuja kufuatilia nyumba kwa nyumba tuone nani hajaweka umeme. Halafu tuelewanie hapo. Na Mheshimiwa Disana nisikia hapa.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi imebainika bado mwamko ni mdogo juu ya umuhimu wa huduma hiyo.
Ni kuweka moja kwa moja, maana saizi ni ziki kubwa la njaa, watu hakuna chochote. Kwa hiyo ina maana wanasubiria tu, yani mwezi wa 5 hivi wataanza utaratibu wa kunani mpunga tukivisha tayari.
Naitwa Anasia Vincent Malia. Nashukuru serikali ya Dr. Magufuli kwa kutuletea umeme hapa Chemkeni, kwa sababu tulipitia changamoto nyingi, kwa mfano kusaga, tulikuwa tunaenda mpaka Igwisi kule ni mbali, wanafunzi hapo shuleni walikuwa wanashindwa kujisomea usiku, na kwa hiyo ufaulu ukawa chini kwa eneo la shule. Mimi ni mwalimu hapo shuleni. Kinachowafanya waone kwamba umeme hauna faida kwa sababu kwanza elimu. Watu wengi wanaoishi katika kijiji hiki wengi hawana elimu, wengi hawajasoma. Kwa hiyo wanaona kama vile yani sio kitu chenye maana wala chenye umuhimu kwao, lakini yani umeme una umuhimu. Tutaendelea kuwaelimisha kama sisi wataalamu hapa kijijini, tutaendelea kuwaelimisha na kuwatia moyo kwamba kwa kuwafundisha faida za umeme na mambo mbalimbali ambayo wanaweza wakayapata kutokana na umeme.
Dr. Kalemani amefanikiwa kuwasha umeme katika vijiji viwili Chemkeni na Ilege wilayani Kaliua, huku mkandarasi kampuni ya Octopus akiendelea kusambaza miundombinu ya umeme katika vijiji vingine vya wilaya ya Kaliua. Kwa niaba ya Rukungu TZ, mimi ni Stefania Lyson. Endelea kukaa karibu na CG Online TV, na jambo la msingi kwako ni kuhakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea kila tunachokusogezea.